Nani katika lango hili ndipo tunamtarajia waziri wa fedha aweze kufika hapa mwendo wa saa 9 alasiri. Kwa sasa hivi mambo yako shwari, taratibu inaendelea kama ilivyo mazoea, kwa manake barabara hili ijulikanayo kama barabara kuu ya Bunge, yani Parliament Road, magari bado yanapita, hakuna msongamano wowote wa magari. Raia vile vile wanakubaliwa tu kupita hapa. Nakumbuka kwamba itakapofika mwendo wa saa 7:30 alasiri, basi shughuli itasitishwa hapa, manake barabara hii itaweza kuzuiliwa na walinda usalama ili kuipa uongozi wa Wizara ya Fedha kuweza kufika hapa na kuwasilisha bajeti rasmi. Lakini kwa hivi sasa tu mambo yako shwari, ni shughuli tu ya kawaida hapa nje ya bunge. Lakini kumbuka mwendo wa saa 9 alasiri, basi mtazamaji, tunamtarajia waziri wa fedha kuingia bungeni kufikia lango hili, na hapa ndipo atakapopokelewa na spika wa bunge la taifa ambaye ni Moses Wetangula na vile vile mwenzake kutoka Seneti, bunge la Seneti ambaye ni Amason Kingi. Lakini kabla hiyo tunajaribu tu kupata maoni mbalimbali kutoka kwa Wakenya ambao vile vile wanajua kwamba hii leo ni siku ya kusomwa kwa bajeti, bajeti ya kwanza kwa rais mtawala ambaye ni William Ruto, bajeti yake ya kwanza na ya kwanza vile vile kwa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tunazidi tu kuzungumza na Wakenya, hasa wakazi wa Nairobi ambao vile vile wameweza tu kufika leo asubuhi na wanaendelea na shughuli zao. Lakini wewe ukiwa tu labda usimame tu hapa, tunaona kwamba wewe unawakilisha vijana na vile vile bajeti itakuwa inasomwa hii leo. Wewe kama kijana ukiangalia kamera, hebu tueleze utataka tu mtazamo wako ni gani, ama utakuwa unatarajia nini kutoka kwa ile bajeti ambayo itasomwa na waziri wa fedha? Hebu tuanze kwa jina.
Asante sana. Naitwa Benedict Ambanda. Matarajio yangu leo ni kwamba hiyo bajeti ikuwe yenye ni nzuri, yenye inashughulikia maslahi ya wananchi, haswa vijana, kwa sababu vijana maisha imekuwa ngumu sana. Unapata pesa lakini haitoshi. Na nasikitika kwanza kwamba jana tuliona wabunge wakipitisha huo mswada wa bajeti,
Mswada wa fedha.
Mswada wa fedha, samahani, the finance bill. Na nilisikitika sana kuona kwamba wabunge wanapitisha hiyo kitu na inaenda kinyume na matarajio yetu kama vijana, ambapo tuliahidiwa na serikali kwamba hii bajeti yao itakuwa pesa mfukoni, lakini imekuwa kinyume kwamba pesa yenye ilikuwa inafaa iwe mfukoni inachukuliwa tena inaenda huko juu.
Licha ya ile Hustler Fund, ile hazina ya Hustler Fund, bila shaka unaweza kuipokea pesa mfukoni, ama itoshi, ama unasema nini?
Hiyo pesa haitoshi, na hata wenye wameichukua sioni kama inaweza tosha kushughulikia mahitaji.
Acha tuzungumzie changamoto hasa miongoni mwa vijana. Kuna maswala kama vile uajiri ama kupata kazi. Hebu tuelezeni kama wewe kibinafsi, labda tumekuweza kuona kama unatembea, hatujui kama umeajiriwa, na kama hujaajiriwa labda unajitegemea, kuna ile biashara ya mapato madogo madogo, lakini kuna hii swala ya uajiri vile vile imekuwa changamoto miongoni mwa vijana. Je, wadhani kwamba serikali yafaa kufanya nini zaidi ili kutilia maanani swala hilo?
Swala la uajiri kwa vijana imekuwa changamoto kubwa sana nchini mwetu hapa Kenya. Unaona kila siku, kila mwaka vijana wana graduate kutoka shuleni, universities, lakini hamna kazi. Ukiangalia vizuri, kila university more than 500,000 are graduating, but there are no jobs. And even the jobs that are there, you see the government is saying they'll give the housing levy to create job for the youths. But it is now, it's like those jobs they're creating ni kazi za mjengo. Kwa mfano, kazi za mjengo. Wewe umegraduate, umefanya either degree ya mambo na environment au mambo na walimu au mambo ambayo hata si ya construction. Wewe utafaidika aje na hii mambo ya mswada housing levy? Because they are saying that housing levy itapeana kazi kwa vijana. Lakini Vijana ambao wana graduate kutoka university si wanasomea mambo ya construction peke yake, kuna haya mambo mengine lakini hawaconsider kabisa. So vijana hatuna kazi. Hii budget yenye inaenda kusomwa inashughulikia tu maslahi ya wabwenyenye hapa nchini.
Asante sana, tunashukuru. Tunaendelea tu kupata tu maoni tofauti kutoka kwa raia, hasa wakazi wa Nairobi wanapokuwa wanasubiri kwa hamu na gamu kusomwa kwa bajeti ya kwanza ya serikali ya Rais William Ruto mwendo wa saa 9 alasiri, waziri huyu atakapowasili hapa katika majengo ya bunge. Lakini kupata tu maoni tofauti, labda tutuelezee unaitwa nani na hii leo ni shughuli ya kusoma kwa bajeti ya mwaka 2023 2024, na wewe kwa mtazamo wako, hebu utakuwa unataka nini au utakuwa unataka waziri atie maanani kipengee gani?
Asante Bwana Seth, naitwa Wala. Sasa mimi maoni yangu ni haya. Wakenya wako na shida mingi sana upande ya matumizi na pia budget pia imeenda juu. So ningependa waziri akisoma budget katika ile proposal ya jana angalie zile ambayo ina affect mwananchi wa kawaida apunguze, kwa sababu hii 16% VAT ya tax ya mafuta automatically jaribu vile vitu vizuri hata alifanya jana, na hata zile itatengeneza bila hiyo tax ya fuel hakuna wakati pale tunafanya. So mimi na maji waziri afikirie wa Kenya na aone kweli saidia wa Kenya, especially katika hiyo VAT ya mafuta hiyo. Akiteremka chini maybe hata kama ni 10% itasaidia wa Kenya. Bila hiyo, because already vitu ziko juu, maunga iko juu, sukari iko juu, so akiongeza hiyo 16% VAT automatically itaenda juu na tutaumia. Kwa hivyo mimi namuomba afikirie wa Kenya, afikirie hustler vile Ruto alisema campaign, ili Wakenya wasaidike.
Asante sana Ana, nitakuwezesha, nitakulaki tu uende katika shughuli yako. Asante sana. Bas, ni maoni tu kutoka kwa wakazi wa Kenya kwa jumla wakati wanasubiri kwa hamu na gamu kusoma kwa bajeti na kutoka kwa waziri wa fedha. Basi.